Kitaani on point.
Kitaani on point.
Kitaani on point.
Kitaani on point.
Kitaani on point. Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai, dai.
Bana, katika pita pita zetu bana kitaani, hii inaitwa Kitaani on Point. SYLI Classic TV, the home of entertainment. Tumepata nafasi ya kukutana na kitu kinaitwa Bukoba Talent, watu wanaonyesha talent zao, lakini kumbuka kuwa katika hii stage kuna mamodel, lakini pia kuna musician, lakini pia kuna madance. Twende kushuhudia mchongo gani ambao unaendelea kitaani. Hii ni Kitaani on Point, SYLI Classic TV right now. BREEZY_presenter, mchongo wote uko hapa na mbanga zote ziko hapa baba.
Mapenzi haya, mapenzi miache.
Bana, mambo vipi Tanzania? BREEZY, makelele kama yote hivi, shout out zote zinatoka kwa Niza Tanzania. Niza, inakuwaje mwana?
Kama kaa.
Kwa nini umewaza kufanya ngoma ya Marioo Inatosha na ukuwaza kufanya ngoma nyingine?
Ni ngoma naikubali, alafu ni ngoma ya kwenda, unajua? Ni ngoma inayokubalika, ni ngoma inaimbika. Kama una talent kweli ngoma inaonekana. Ngoma nzuri in short.
Okay, sawa. Bana, tumetoka kumtizama Niza, ametoka kwenye stage kuperform ngoma ya Marioo Inatosha. Bana, baki na sisi SYLI Classic TV, BREEZY_presenter niko hapa. Unaitwa nani bro?
Naitwa White Voice.
Unaitwa?
White Voice.
White. Kwa nini umeamua kuchagua ngoma ya Harmonize na ukuamua kuchagua ngoma nyingine?
Na of course ni ngoma ambayo naipenda kutoka moyoni.
Ndio maana kama
Alafu ni nyimbo pia yenye hisia kama mapenzi, nahisi kila mtu anafahamu nini maana ya mapenzi. Ya, kwa ndio maana nimeamua kuchagua hiyo nyimbo kwa sababu naipenda kutoka moyoni, lakini pia inavuta hisia za watu.
Mapenzi yanakusumbua sana Okay, poa, haina noma.
sana sana.
Kwa nini umeamua kufanya ngoma fulani ya design kama hii hapa?
Ni kitu fulani ambacho ni kwanza huwa nafikiria. Yaani kabla sijafanya kitu huwa nafikiria kwamba je, hiki kitu ninachokifanya kitawapendezesha watu au kitakuwa na matokeo gani kwenye watu, mashabiki zangu ambao wanaelewa kitu gani mimi nafanya, unaelewa? Kwa hiyo nikija kufanya kitu huwa sikurupuki. Nakaa kwanza nafikiria, naamini kitu ambacho nimekiimba pale ni kitu ambacho kinawatokea watu wengi tofauti na mimi hapa. Mapenzi, hakuna mtu ajui maana ya kuumizwa, unaelewa?
Huyo ambaye umeshiriki naye kuperform ni bebe wako na nini au?
Nikisema uongo nitadanganya.
Na mahusiano?
Yule ni mwanafunzi wangu mimi.
Okay, basi sawa. Haina noma, umetisha mwanangu. Mtazamaji wa SYLI Classic, ni Bukoba Talent right now. Niko na Starborn ametoka kwenye stage kuperform. Mchongo unaenda good. Bana, tuendelee kuwa pamoja. Nipo na jaji, nataka nipige naye story mbili tatu.
Inakuwaje?
Niko poa, niko poa.
Ajaji, jina lako nani?
Naongea na Kashoke TZ.
Okay, sawa. Vipi unaonaje talent katika wilaya yetu ya Bukoba lakini pia na mkoa mzima wa Kagera?
Sasa hivi tunatisha, sema tu viongozi wa mkoa wetu wana watu wenye uwezo kidogo wajitahidi kutokea kama sehemu kama hizi wasapoti vipaji, maana sisi tunatoa hela yetu haitoshi kuwafikisha hawa sehemu, lakini wakijitokeza mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge, kina Kamala pia wenye uwezo wakaweka nguvu zao kwa hawa wasanii wanaweza kufika mbali. Yeah.
Lakini pia kwa vijana ambao wana talent pia unaweza ukawashaurije wewe kama jaji?
Naomba kuna season 3, baada ya hii kuna season 3, wajitokeze kwa wingi, wasiogope, wasimate kwamba atashinda au atashindwa. Yaani pale anakuwa anatangaza profile yake. Kwa hiyo wakuje kwa wingi.
Vipi kwa msemo ambao unausikia kwamba tayari mshindi mmeshampata, kuna ukweli ndani yake?
Haiwezekani, haiwezekani. Kwanza brand ni kubwa. King James huwa anatenda haki. Umeona eh? Na tutafuata ile brand yake, na mimi pia ni Islamic na tupo kwenye mwezi mtukufu, hatuwezi kufanya mambo ya maajabu kama hayo.
Aya, asante sana mwanangu kwa time yako. Siki nilipata nafasi ya kukutana na producer ambaye anafanya vizuri sana kwenye mambo ya musician na nini, anaitwa Sam Master on the beat. Inakuwaje mzee?
Kama kawa bro.
Naona umetulia na baby anaitwa nani?
Anaitwa Verena huyo mtoto.
Kitu gani kikubwa sana ambacho kinakuinspire wewe mpaka kufika maeneo haya hapa?
Mi napenda vitu tunavyofanya, napenda kazi ambayo tunajaribu kutoa vipaji, unaona eh? Kwa hiyo tunaamini kitu ambacho kinaendelea hapa ni kikubwa zaidi. Kwa watu waendelee kufuatilia mambo na kupata vitu vizuri kutokea Nani Mkali, yeah.
Unawashauri nini vijana ambao hawajashiriki katika mchongo huu?
Nachowashauri ni kuendelea kutafuta connection, maana mashindano bado yanaendelea haya. Yana season inaendelea, kwa hiyo watu waendelee kufuatilia.
Basi sawa. Yuko pande hizi tupige naye story mbili tatu. Inakuwaje leo?
Fresh, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Siku hizi umeacha muziki?
Hamna, sijaacha. Si unajua tena.
Sasa kitu gani kinakuinspire sana kuwa maeneo haya?
Oh my God, watu wana vipaji. So yani nafurahi sana, nafurahi kwa sababu naona kupitia hapa napata experience nyingi sana, kwa sababu kuna vitu watu walivyo navyo ambavyo mimi sina. Kwa sababu siwezi kusema kama niko perfect, lakini kuna vitu najifunza vingi sana.
Hivi kwa mfano wewe ungekuwa na uwezo wa kuwa na pesa, ungemanage kama shilingi ngapi maeneo haya?
Too much, yani nyingi, napenda sana, yani sijui nikwambieje.
Zaidi.
Zaidi.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai, dai.
Bana mtizamaji wa Syli Classic, hilo ni vazi la asili katika stage ya Bukoba Talent ni ndio ambalo linaendelea right now. Kumbuka hii ni Kitani on Point. Mshikaji ameingia kwenye stage design fulani kama Masai. Yero Subai rafiki. Bana ndio hii hapa ungu ambayo inaendelea ya kuonesha mavazi katika stage. Huyu anaitwa Mafeza. Lakini Masai huyu hakuishia hapa, alijaribu kidogo kutoa burudani na kuruka zaidi. Mtazamaji wa Syli Classic TV, uliona kwenye stage. Bro, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Dizo Mafeza.
Kwa nini uliamua kuchagua vazi hili la asili la Kimasai na ukuchagua vazi jingine?
Kwa sababu hii vazi la Kimasai nalipenda sana, afu pili ni vazi ni kabila pekee ambalo wanaongea lugha yao hawachanganyi na Kiswahili.
Unaweza kuongea kidogo lugha yao? Unaweza ukafahamu hata kidogo?
Rena morena ngarena.
Unaweza ukacheza kidogo?
Yeah.
Okay, sawa. Asante sana kwa time yako.
Asante sana.
Kinachoendelea kwenye stage hapa Bukoba katika Bukoba Talent Show, anaitwa Ashiliza, vazi lake la Kisukuma right now kwenye stage Kitani on Point Syli Classic TV. Bana tunashuhudia jinsi ambavyo model huyu model jinsi ambavyo ametupia vazi lake la unyama sana la kiasili, vazi la kiasili kwenye stage right now Kitani on Point, Bukoba Talent Show. Bana mtazamaji wa Syli Classic TV, utakuwa unajiuliza huyu chief inakuwaje?
Safi.
Unaweza kusalimia Kisukuma kidogo?
Hapana.
Hapana, hujui Kisukuma. Kwa nini umeamua kuchagua vazi la asili la Kisukuma?
Kwa sababu mama baba wamezaliwa kwenye Usukuma na ndio maana nikapenda hili vazi, na najua kiukweli hili vazi ni zuri kwa Wasukuma. Najua ambao wameniona wote wamependa kwa hili vazi langu.
Asante sana Ashiliza, asante kwa time yako. Bana model kwenye stage kama nilivyokujuza, hili ni vazi la asili Anaitwa Fina kwenye stage right now kwenye Bukoba Talent Show. Kama unavyojionea mtazamaji wa City Classic TV is the home of entertainment. Sisi tuko hapa na mbaga zote ziko hapa. Tunazidi kukujuza na kukufahamisha yale yote ambayo yanatokea katika Bukoba Talent Show. Huyu anaitwa Fina, vazi la asili. Bana kwenye stage Didi Brown kwenye Bukoba Talent Show. Mtazamaji wa City Classic TV, kumbuka kabisa usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Tunamuona mshikaji fulani amepanda kwenye stage, design fulani kama bouncer hivi au mlinzi wa mfalme, design fulani hivi amekula kodi. Hii ni asili, vazi la asili kwenye stage Kitani on Point, tuko hapa bana kwenye stage kama unavyojishuhudia. Vazi la asili, unyama ni mwingi. Mtazamaji wa City Classic TV, kama ulivyokuwa unajionea kwenye stage. Unaitwa nani dada?
Naitwa Mary Joseli.
Okay. Kwa nini umeamua kuchagua vazi la asili la design hii? Ni migomba au ni nini?
Hii ni migomba kwa sababu ni asili yetu ya Bukoba, ndio maana ninawakilisha Bukoba.
Ni migomba. Hii kwa Kihaya unahitaji kwa Kilugha cheni?
Hii hapa wanaita vishenshe.
Bishenshe.
Ndio.
Okay, sawa. Bana mtazamaji wa City Classic TV, model alikuwa amevaa bishenshe kwa lugha yao kutokea pande hizo za Bwaya na nini.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai, dai.
Bana kwenye stage ya Bukoba Talent, kama nilivyokujuza mtazamaji wa City Classic TV, hii ni Kitani on Point. Kwenye stage aliyofunga kwenye model, unaitwa nani bro?
Naitwa Junior.
Kwa nini umeamua kuchagua design fulani ya asili ya Kimasai na ukuchagua asili nyingine?
Maana ni watu fulani ambao wana vitu vya tofauti.
Wanakuvutia.
Wananivutia sana.
Ndio maana ukaamua kufanya hivyo.
Ndio nikaamua kufanya hivyo.
Okay, sawa. Bana siri, naomba umulike kidogo vazi lake la asili juu mpaka chini. Mtazamaji wa City Classic TV, kama unavyojionea hilo ni vazi la asili. Huyo ni model ambaye anaonyesha vazi la asili ambalo amelivaa kwenye stage. Hii ni Kitani on Point. Tunakupatia zile point ambazo zinapatikana katika mtaa wako. Bana, mtazamaji wa City Classic TV, ukimtizama huyu dada kama vile muonekano wake ni mdogo kuliko watu wote, lakini amependeza sana kwenye vazi lake la kimodel. Hivi kwa nini uliamua kufanya maamuzi ya kuchagua asili ya design hii?
Kwa sababu kwanza kabisa ni designer ambayo inatambulika kwamba sio mpaka umpe jaji maswali mengi kwamba ni vazi gani unavaa. Ndio maana nikaamua nitengeneze vazi hili kwa ajili ya kumrahisishia jaji na watu wengine wanaonitazama. Kwa ufupi ndio hivyo.
Hili vazi linaitwaje kwa lugha yako?
Kwa lugha ya Kihaya wanaita vazi la kuchezea kama ngoma au vazi la migomba.
Mtazamaji, naona utakuwa unaliona vizuri. Hii ni Kitani on Point. Tunazichukua zile point ambazo zinapatikana katika mtaa. Hilo ni vazi la asili kwenye stage. Hivi kwa nini umeamua kuchagua watu wa msituni na likawa ni vazi lako la asili?
Kwanza kabisa mimi napenda sana kuwinda bro. Ndio maana nimeamua kwa siku ya leo nije kama mwindaji.
We ni mwindaji pia?
Ndio.
Okay, sawa. Asante sana Siri, naomba umulike kidogo ili aweze kuonekana na vazi lake la asili la msituni. Bana mtazamaji wa City Classic TV, right now kwenye stage ni vazi la asili. Haki ya Mungu sijaelewa ni vazi gani, ila hapa labda akitoka kwenye stage aje atuelezee ni vazi gani. Mtazamaji, tunazichukua zile point ambazo zinapatikana katika mtaa. Vazi la asili kwenye stage. Bana, kama ananipa mizuka fulani hivi. Unaitwa nani bro?
Naitwa Sulei.
Unaitwa?
Naitwa Sulei.
Sulei, kwa nini umeamua kuchagua vazi la asili design hii? Umekula kwanza kidogo kama nepi. Bana Siri, naomba umulike, amekula design. Kwa nini uliamua kuchagua vazi la asili la design hii?
Ni kwa sababu ni vazi ambalo ni adimu sana kwa hapa Tanzania. Yaani vazi ambalo ni asili sana hapa kwa Tanzania, afu nimeamua nifanye ubunifu ambao ni tofauti. Kwa sababu ukija kuangalia mamodo wengi wameingia wamevaa mavazi asili ya Kihaya asilimia kubwa, maana machifu. Ila mimi nikaona bora niende mbele, niende Brazil, nionyeshe ubunifu wangu kwenye hii kazi.
Unapenda sana kutizama movie za Brazilian sana?
Napenda sana, na hapa nimetazama movie fulani ya Jaguar Paw.
Okay, sawa. Asante sana kwa time yako.
Asante pia.
Mtazamaji wa City Classic TV, right now tunaenda kwenye stage ya Bukoba Talent. Hii ni Kitani on Point. Tunachukua zile point ambazo zinapatikana katika mtaa. Leo tupo kwenye stage right time, right now tunaingia kwenye stage Kuwashuhudia Black Mamba, mamba ambao wanaweza kuingia kwenye stage ambayo haina maji. Bana, twende tukatizame right now kwenye TV yako kubwa Syli Classic TV. Classic TV kwenye stage, official dancer. Official dancer ambao wamekuja na swaga fulani kama ya mbele. Bana, tuwatizame kitu gani ambacho wanakifanya kwenye stage. Hii inaitwa Kitaani on Point. Tunazichukua zile point ambazo zinapatikana katika mtaa. Bana, mtazamaji wa Syli Classic TV, usisahau kusubscribe, comment na kushare. Hii ni Kitaani on Point, ni point ambazo zinapatikana katika mtaa. Huyu ni mmoja ya washiriki ambao wanafanya vyema kwenye stage ya Bukoba Talent Show, kwenye group lao linaitwa Official Dancer. Unaitwa nani?
Johnson Chrysostom, nawakilisha Official Dancers.
Kwa nini mmeamua kuingia kwenye stage kwa design hii na kuchagua ngoma hii?
Sisi tumeangalia mziki wenyewe ulivyo. Watu waliokuwa wanacheza kipindi kile walikuwa na muonekano huu. Kwa hiyo tukaona sisi tuone kwa muonekano tukiwashisha ule mziki tulikuwa tunacheza leo.
Kwa hiyo tutegemee ushindi katika design.
Ushindi upo hapa. Kubwa mashabiki zetu tunawapa wazidi kutushangilia, tutafika mbali, tuonyesha vitu vikubwa sana. Oyo!
Bana, mtazamaji wa Syli Classic TV, ulishawahi kushuhudia kwenye stage mtu anaoshwa? Basi leo mtoto anaoshwa kwenye stage. Hii ni Bukoba Talent Show. Tunakamata zile point ambazo zinapatikana katika mtaa Kitaani on Point. Bana da, uchawi ni mwingi sana kwenye stage right now. Kama unavyotizama kwenye show kubwa hii hapa Bukoba Talent, inaitwa Kitaani on Point. Tunachukua zile point ambazo zinapatikana katika mtaa. Bana, zaidi kushuhudia Home of Talent iko hapa, inaitwa Syli Classic TV.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai, dai.
Maji wa Syli Classic TV kwenye stage kama unavyoona madansa style fulani kama wanaamka kitandani, si kwenye godoro design fulani. Bana, hii ni ungwe nzima ya dancers kwenye Bukoba Talent Show. Kumbuka kuwa ni point ambazo tunazipata katika mtaa, inaitwa Kitaani on Point. Right now kwenye stage Bukoba Show Talent. Right now, kumbuka kuwa hii ni Kitaani on Point. Niite BREEZY_presenter mzee wa Mbanga kwenye stage ya Bukoba Talent wanaitwa Apple Dancer. Tuwatizame. Mtazamaji wa Syli Classic TV, kama unavyojitazamia, hao wanaitwa Apple Dancers, wametoka kwenye stage ya Bukoba Talent. Hizi ni point ambazo tunazipata kwenye mtaa. Inakuwaje mame?
Kama kawa, kama kawa.
Wewe unaitwa nani?
Junior Creative.
Kitu gani kimewa inspire sana mpaka kuja hivi kwenye stage?
Kwanza kinachotu inspire ni kwamba kuona dance tuendeleze mkoa wetu wa Kagera au manispaa yetu ya Bukoba, ndicho kimetu inspire kuja hadi Kashai hapa.
Ni nani designer wenu? Maana mmeshine. Si naomba kwanza wamulike kidogo kuanzia juu mpaka chini Apple Dancers jinsi ambavyo wameshine. Bana, nashukuru sana kwa time yenu mwanangu. Tutakutana next time. Right now kwenye stage ni madansa. Sehemu hii hapa tutachambua madansa ambao wanafanya vyema sana kwenye stage ya Bukoba Talent. Ni madansa, ni time ya madansa kuonyesha kile kitu ambacho wanacho. Bana, zidi kutizama.
Bana mtazamaji wa Syli Classic TV, kama unavyotizama wametoka The Cruise kwenye stage right now, kwenye stage ya Bukoba Talent. Hizi ni point ambazo unazipata kwenye mtaa. Unaitwa nani bro?
Naitwa FBO Kenny.
Nani amekuwa designer wenu wa kodi?
Sote ni madesigner.
Nyote ni madesigner.
Yeah.
Kwa nini mmeamua kuja hivi kwenye stage?
Kwa sababu sisi tunazingatia vitu vingi kwenye mashindano. Tunazingatia hususan upande wa muonekano pia na performance ilivyo, alafu kulingana na audience ya watu ilivyo.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai, dai.
Nipata nafasi ya kumpata the best photographer kutokea Home Base Studio. Ana haya ya kusema. Inakuwaje bro?
Eh bwana fresh, mambo vipi?
Shwari, wewe unaitwa nani?
Naitwa KP the HD all the way from Home Base Studio, the videographer himself.
Kitu gani kikubwa sana kimekuinspire wewe kufika maeneo ya BK Talent Show?
Kusema kweli mimi ni mdau sana sana wa sanaa. Sanaa ipo kwenye damu. Yaani ukiangalia ukoo wetu wote hakuna ambaye anajua hata kushika. Tunapenda sana mziki. Kwa hiyo nimevutiwa kuja hapa kushiriki pamoja na waandaji wa shughuli hii kwa ajili ya kuchukua matukio haya kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kwenye television ya Bukoba Cable TV.
Designer wako ni nani? Naona umeshine, umeuramba sana mzee.
Mzee, hii ni from nature tu ya kwangu mwenyewe.
Siri, naomba umulike kidogo maana ameshine kuanzia kiatu na nini mpaka juu, kutoka Home Base.
Watu hutengeneza mitaa. Ni pointi gani za mtaa? Kitaa tunakidai. Dai, dai.